Karibu sana kwenye channel yetu ya Isoko World. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante sana.
Je, unamjua mwanzilishi wa emoji? Watu wengi hutumia emoji kila siku kuonyesha hisia, hali ya hewa au hata mambo wanayopenda, lakini je, unajua mtu aliyeleta uvumbuzi huu wa kipekee? Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Isoko World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende Japani. Shigetaka Kurita ndiyo mwanzilishi wa emoji. Alizaliwa nchini Japan katika miaka ya 1970. Akiwa kijana alivutiwa sana na teknolojia, sanaa na mawasiliano, mambo yaliyokuja kuwa msingi wa mafanikio yake ya baadaye. Kurita alianza kazi yake kama mfanyakazi wa kampuni ya simu ya Kijapani NTT Docomo, ambapo alihusika katika kuunda huduma ya mawasiliano ya simu ya mkononi iitwayo iMode. Huduma hii ilikuwa hatua ya kwanza ya kuunganisha taarifa za mtandao kama hali ya hewa, habari na ujumbe wa maandishi kwenye simu za mkononi. Wazo la emoji. Katika kazi yake, Kurita aligundua changamoto kubwa: maandishi pekee hayakuweza kuwasilisha hisia kikamilifu katika mawasiliano ya kidijitali. Hisia kama furaha, huzuni au mshangao mara nyingi zilipotea kwa sababu ya ukosefu wa njia za kuzionyesha. Ili kujaza pengo hili, Kurita alikuja na wazo la kuunda michoro ndogo ndogo zinazoweza kueleweka kwa urahisi. Mnamo mwaka 1999, akitumia ukubwa wa pikseli 12 zidisha 12, alitengeneza seti ya kwanza ya emoji zikiwa ni alama 176 za msingi. Emoji hizi zilihusisha mambo kama hisia kama tabasamu na huzuni, hali ya hewa, jua, mvua, vyombo vya kila siku, simu, taa, chakula na vinywaji, kikombe, epo. Msukumo wa ubunifu. Shigetaka Kurita hakutegemea teknolojia za hali ya juu. Badala yake, alichota msukumo kutoka kwa vitu vya kila siku. Alitumia alama za hali ya hewa zilizopo kwenye ramani, mitindo ya michoro ya manga na hata maandiko ya Kijapani kama kanji. Uwezo wake wa kuunganisha unyenyekevu na ujumbe wa kina ulikuwa mojawapo ya sababu kubwa za mafanikio ya emoji. Kupiga hatua kwa emoji. Shigetaka Kurita, ambaye anajulikana kama mvumbuzi wa emoji, hakuwa na hati miliki ya emoji. Emoji za kwanza ziliundwa mnamo 1999 wakati Kurita alipokuwa akifanya kazi kwa kampuni ya mawasiliano ya Japani iitwayo NTT Docomo. Zilikuwa sehemu ya juhudi za kuboresha mawasiliano katika huduma yao ya simu ya mkononi. Kwa kuwa Kurita alikuwa akifanya kazi kama mfanyakazi wa NTT Docomo wakati wa uvumbuzi huo, hakupata haki ya kumiliki hati miliki ya emoji. Haki hizo zilimilikiwa na kampuni. Hii ni kawaida katika makubaliano ya ajira ambapo uvumbuzi uliofanywa ndani ya kazi ya kampuni unamilikiwa na mwajiri. Ingawa Kurita hakupata hati ya kibinafsi kwa uvumbuzi wake, emoji zimekuwa sehemu muhimu ya mawasiliano ya kidijitali duniani kote. Baada ya kutambulishwa katika mifumo ya uendeshaji ya Apple na Google, matumizi ya emoji yalilipuka kimataifa. Leo hii, emoji hutumiwa kila siku na mabilioni ya watu kuonyesha hisia, kupunguza ukosefu wa muktadha na kuboresha mazungumzo ya kidijitali. Urithi wa Shigetaka Kurita. Kwa mchango wake mkubwa, Shigetaka Kurita anaheshimiwa kama baba wa emoji. Mnamo mwaka 2016, kazi yake iliheshimiwa rasmi pale seti ya kwanza ya emoji ilipoonyeshwa katika makumbusho ya sanaa ya kisasa MoMA mjini New York. Pamoja na umaarufu wa uvumbuzi wake, Kurita mara nyingi ameonyesha unyenyekevu mkubwa, akisema kuwa hakutarajia kazi yake kuwa sehemu muhimu ya maisha ya kila siku duniani kote. Kwa kumalizia, Shigetaka Kurita ni mfano wa jinsi mawazo rahisi yanavyoweza kuwa na faida kubwa. Kutoka kwa pikseli chache hadi kufikia mawasiliano ya kidijitali, emoji zimebadilisha jinsi watu wanavyowasiliana, na Kurita ataendelea kukumbukwa kama mmoja wa wabunifu walioleta mapinduzi makubwa katika teknolojia ya mawasiliano. Jiunge kwenye group letu la Telegram la Swahili World kwa shilingi 1000 tu kwa mwezi. Utapata fursa ya kuchagua ni video gani ifuate na iwe inahusu nini.
Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya Izoko World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.